Mzuri na katika kipindi chake hakuwa mtawala bora, la bali haya yote haya alikuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini huwezi ukayakosa haya halafu ukasifika kwa tabia njema.
Sallallahu alaihi. Allahumma
Salli alayhi.
Huwezi kuyakosa haya halafu ukasifika kwa sifa njema. Ukishasifika kwa tabia njema, maana yake umekamilika katika nyanja zote za mahusiano na watu wenzako.
Dhahir.
Wa innaka la ala khuluqin adhim.
Dhahir.
Anas bin Malik, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema khadimtu Rasulallah 10 sinin, nilipata bahati kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi cha miaka 10 pale Madina. Falam yakul li uffin qat. Uf ni neno lenye herufi mbili ambalo linaonyesha kama mtu kukarahika kwa kiasi cha chini kabisa, kwamba unaelewa, yani unashindwa kutamka neno kwa ukubwa wake, unaishia tu Haikutokea katika miaka 10 niliyomtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtumishi wa ndani kuonyesha kukerwa hata kwa neno dogo kama hilo, wala hakuwahi kunikaripia au kuniuliza kwa kitu ambacho aliniambia nifanye alafu sikufanya. Nataka uende, nataka ufagie uwanja, mimi sikufagia, halafu baadaye Mtume ananiuliza, wewe nilikwambia ufagie, kwa nini hukufagia? Haikutokea, haikutokea. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuniagiza kufanya jambo nisifanye, halafu aniulize kwa nini hukufanya. Haikutokea. Na kinyume chake, sinaeleweka kinyume chake. Ukitaka kuona kama ni kipimo cha tabia njema, tunaishije sisi na wasaidizi wetu na watumishi wetu na wakadha wakadha wakadha. Hapa juzi kulikuwa kuna uzinduzi wa ripoti ya wale shirika la haki za binadamu, serikali ilizuia, sijui haijafuata protocol na vitu kama hivyo. Kipo kilio cha wafanyakazi wa ndani, sawa bwana, sio tu kutukanwa wao, bali wanatukaniwa mpaka viungo vya uzazi vya mama zao. Mama yake anahusika nini kwenye kazi? Si amedondosha bakuli? Unamhitaji mshenzi wakati maisha yako umeyakabidhi mikononi mwake. Maisha ya mwanao umeyaweka yako kwenye dhamana ya mfanyakazi. Hujasikia kile kisa cha Uganda? Tuliona kwenye zile klipu ilivyokuwa yule, lakini alivyoulizwa, maana unahisi kama tahira yule. Hapana, alivyoulizwa alisema ni kutokana na manyanyaso anayoyapata. Wakati mwingine akahisi hasira zile ziishie kwa mtoto.
Sawa. Sallu ala nabi.
Yuko mtu alikuwa anakuja mfanyakazi, kamlea mtoto toka mchanga mpaka kafikia umri wa kwenda shule ya chekechea, lakini matusi, huna akili we, hayaishi. Akionekana tu labda hakumsafisha haraka, huna akili. Yule inamuuma. Hivi ningekuwa na akili, huyu mtoto toka kawa mchanga unaniachia mpaka leo anakwenda nasari, si ndio? Hivi kweli mimi sina akili? Takuonyesha kama mie majinuni. Yule mama akienda kazini akafungua oven, si unajua oven, alafu akakatia kale katoto kwenye oven, akaiwasha, akabeba mizigo yake, akaondoka.
Allah.
Ndiyo, si ndivyo tunavyoonaga matahira? Ni tahira na kulelea mwanao kama tahira. Maana kuna mtoto anasema alimuuliza babake, baba, hivi unaweza ukamkabidhi mfanyakazi wa ndani ATM kadi, ile kadi ya kutolea fedha benki? Akasema thubutu. Akamwambia, gari yako je, unaweza ukamwambia mfanyakazi aende nayo nguzo nani? Akamwambia, wana akili hawa. Sasa bwana baba, vitu vyote vyenye thamani hauwezi kumkabidhi mtumishi, ina maana mimi tu ndo sina thamani. Maana ndo mnamwachia toka asubuhi mpaka saa 11.
Allahumma
Ndio katika vitu visivyokuwa na thamani. Maana kadi ya benki humwachii, funguo za gari huwezi kumpa, si atagonga. Kwa hiyo kumbe visivyokuwa na thamani ndio anaachiwa mtumishi. Kwa hiyo baba, na mie sina thamani. Sasa mjali yule mtumishi wako wa ndani, kwa sababu kama una uadui na mtu anaweza akahongwa shilingi 2000 tu ikawa kubwa sana, na ukoo wako wote, wewe na familia yako ikawa historia.
Sana.
Ndiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatukumbusha kupitia hicho kiwango cha tabia njema, namna alivyoishi na kuwa karibu na hawa watu, na anajisifu kwamba hata kwenye lile ambalo alitumwa afanye hakufanya, lakini hakuulizwa. Mtume anatuhusia, anasema hawa, niliwahi kutoa hotuba hii siku moja, wakasema huyu atakuwa ametumwa sehemu fulani hivi.
Tushe. Kwa hiyo Mtume anasema msiwatukane watumishi wenu wala kuwapiga kwa kuvunjika vyombo, kwa sababu na vyenyewe vina ajali kama nyinyi mlivyokuwa na ajali. Si wewe unafika mwisho? Si na wewe wakati mwingine unatembea na VOP mguu umevunjika? Basi hata vyombo vina ajali yake. Kwa msiwatukane watumishi au kuwapiga kwa sababu tu kaangusha chombo. Thamani yake ni kubwa sana, huyo ni binadamu. Kukusaidia kazi za nyumbani haimaanishi ana matatizo ya akili au punguani.
Sasa.
Tuishie hapo.
Inshallah.
Tuishie hapo. Tuishie hapa.
Sallu ala nabii.
Tutaendelea.
Allahumma salli.
Tunajaribu kuzungumzia jinsi alivyosifiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sifa na tabia njema. Katika maeneo mbalimbali Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifiwa kwa sifa na tabia zilizokuwa njema. Tunapiga mstari leo hapa hapa. Alafu tutaendelea inshallah. Salamu alaykum.